Alhamdulillah, alhamdulillahi ala ni'amihi dhahiratan wa batina, qadiman wa haditha, wassalatu wassalam ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi alladhina saru fi nusrati dinihi sayran hathitha, wa ala atba'ihim alladhina warithu ilmahum wal ulama'u warathatul anbiya, akrim bihim warithan wa mawrutha. Amma ba'd, ikhwata alkiram, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jal na kumtakia rehma na sala na salamu kipenzi chake na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine kutokana na fursa hii adhima ambayo ametupatia, nayo ni kukutana kwa mara ya kwanza kwenye chaneli yenu ambayo mnaipenda ya Ziyaratun Wajiba. Na kama ambavyo matangazo yamerushwa leo, biidhnillahi tabaraka wa taala, itakuwa ndio hiyo siku ya kuanza kukisoma kitabu cha Suwarun min Hayati Sahaba, ambacho tunaambiwa kitabu hichi ni saghirun hajmuh jazilun fawaiduh, ni kitabu kidogo umbile lake, lakini faida zake ni nyingi. Ikiwemo faida hizo miongoni mwazo ni kuzijua habari za hawa sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mimma khafiya anil andhar, miongoni mwa habari nyeti zilizofichikana kwenye macho ya watu, si wengi ambao wanazifahamu habari za mabwana hawa wakubwa. Ikhwata alkiram, ana Abu Abdillah Ibrahim ibn Abdillah ibn Siddiq ibn Ismail Arrawi. Hayo ndiyo majina yangu na nitakuwa pamoja nanyi katika kukisoma kitabu hichi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika amali hii adhim. Ikhwata alkiram, kitabu hichi ni taalif ya almarhum ad-Doktor Abdurrahman Al-Basha. Huyu alizaliwa kwenye mji wa Ariha huko Suria mnamo mwaka 1920 miladia, na katika safari yake talaban lililmi alisafiri katika nchi mbalimbali ikiwemo nchi ya Masr, akasoma pale Qahira, na nchi ya Almamlakatu Alarabiyatu Saudiya, ambapo mote humo alichukua majistir na PhD katika funun za lugha ya Kiarabu. Hivyo kana rahimahullahu rajulan adiban ariban labiba, alikuwa ni mtu ambaye atqana fununa lughati alarabiyya aya itqan, alizifanyia kazi lugha hizi, fani hizi za lugha ya Kiarabu. Hata tutakapoanza kukisoma kitabu hichi tutaona ile salasatul ahdath na ile ikhtiyarul ibarati, namna alivyopangilia maneno na uslub aliotumia katika kufikisha madhumuni ya kitabu ni uslub tamthiliya, yani kaannaka kunta mawjudan inda wuqui hadhihi alqissa, ni kana kwamba ulikuwepo wakati kisa hichi kinatokea, kwa ule uzuri na raunaka ya Sheikh Abdurrahman katika utunzi wa kuzingatia fani za adab. Ikhwata alkiram, muallif ametunga vitabu vingi katika shairi na nathri, na miongoni mwa shairi vitabu alivyotunga Ni vitabu ambavyo vipo katika mujalladat tano ambazo ni ile ya Shi'ru Da'wati al-Islamiyya katika zama za Mtume Muhammad wasahaba wal khulafai rashidin, na kuna Shi'ru Da'wati al-Islamiyya fi al-asri al-umawi, kuna shi'ru fi da'wati al-islamiyya katika asri ya al-Abbasi al-awwal, al-thani na al-thalith. Ama katika nathri, kitabu hichi cha Suwaru min Hayati Sahaba min abrazi kutubi.